Unasema pia usi unaongea uongo ukisema ati nilimlipa sijui what what surely. Si ni uongo?
Ali hivyo ndo Mkamba aliambia vizuri sana ulimlipa ndio mfanye.
Lakini sasa Mkamba pia mimi ameniambia stori zako na siwezi kuja hapa kuzisema vitu zenye aliniambia kukuhusu.
Mimi the only thing yenye unaweza sema Anita about me ni ati nilifukuzwa kwetu. Hakuna kitu kingine unaweza sema Mkamba alikwambia. Hiyo peke yake.
Okay, sawa.
Hiyo peke yake ndio unaweza niambia nilifukuzwa kwetu na nikaenda nikaishi naye. Hakuna kitu kingine unaweza niambia ati Mkamba alisema. Na kama kuna kitu kingine unaweza niambia,
Wewe sasa nini ingine unaweza niambia? Apart from kusema nilimlipa, niko na bwana,
na kama kuna kitu kingine unaweza niambia Mkamba amesema, ngoja Anita, mi hata sibishani na wewe.
nini ingine unaweza sema?
Sikia, uko na hasira sana na mimi, relax. Breathe in, breathe out.
Hasira gani madam? Mi sina hasira yoyote na wewe.
Nakwambia hivi Anita, mimi the only thing yenye tu najua Mkamba ashai kuambia ama yenye unaweza kuja kuniambia alisema ni ati nilifukuzwa kwetu nikakuja nikakaa na yeye juu sina makao. Hiyo and I dare you niambie kitu ingine yoyote yenye Mkamba ashai kuambia. Kama ina reflect to me nitakwambia yes it's true. If it doesn't I will tell you no.
Do we have any battery?
Sema.
Let's go. Let's go. Battery. Grab us. We can defeat Catnap everything.
Wait, wait, wait. We still need to get to the chill zone.
Aseme juu mimi najua hakuna.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikaona hapana. Hata Mkamba nilikuwa namwambia si twende kama tunaenda huko nini, twende kama tunaenda hiyo police station, kwani ni kesho twende, lakini Mkamba kaniambia hapana, akaniambia hapana, amesha report. Nilikuwa nataka kumpiga, tulikuwa tunataka kumpiga tukiwa na Mkamba. Hiyo ni number one, and then number two, kuna recordings hapa nisema nitampiga, so unaona naweza niweka ndani nazo. So Mkamba kaniambia enda home, fika home vizuri, mi wacha nipambane na pikipiki yangu nione venye nitafika home, cause ameona nimechoka, niende kwanza nikapumzike, sijalala, hata sijakula tangu niamke, sijakula anything. Mlipewa nguo? Hatukupewa, amezikatalia. Kwanza ndatafuta huyo mwenye alikuwa amenipost nikivuta weed, adelete hizo vitu. Mbona sijaiona mtu amepost wakati tunachangianga hapa watu? By the way, mbona hatujaiona watu wakipost Chichi akichangisha michango hapa? Wanangojeanga akivuta bangi, akilewa, akitukanana ndo wana record.
Saa 9. Mbona
Hawawezi post vitu kama hizo. Chichi ali nini ataroga. Sasa tutafanya nini? Si tutaomba tu Mungu atulinde hapo. At this point hakuna kitu yenye tunaweza fanya. At this point imagine hakuna kitu yenye tunaweza fanya. Wacha tuombe tu Mungu atulinde. Akifanya kenye atafanya ni sawa. Ati Baba Viki karibu achapwe na nani tena eh? Ezaki niko na stress. Me I just want peace guys, and it was going so well. It was going so well. Nilikuwa na feel like na appreciate venye tunaishi na Mkamba, venye anani protect mbele ya watu and stuff, but imefika tu place yani mi siwezi have peace of mind. Hata wavuruge aje, hata wanivuruge aje, hapo kwangu sitoki. And I'm going to my house right now. And I know that Mkamba will be back, so I don't have anything to worry about. Hapo sitoki ng'o. Niueni kama mnataka kuniua. Nivurugeni venye mnataka, lakini kwangu si banduki, sitoki. Hiyo ndio kitu yenye nawaambia, na mkae mkijua na mshike vizuri. Nivurugeni, nifungueni live, mnitusi, fanyeni kitu yote mnataka, lakini kwangu sitatoka.
Kwangu sitoki, hata nyinyi mmenizoea kila wakati ati mnadhania mimi kunivuruga itafanya mimi nitoke kwangu. Sitoki. Sitoki ng'o. Baba Viki amekutetea bibi karibu ampigana. Bibi anampiga kwa nini? Kwani watu wanapigangwa na mabibi siku hizi? Favor, nitakupiga block. Favor, utakula block sahi sahi. Kama utabadilisha tabia utakula block sahi sahi. That is so wrong. Mtu anakuja mpaka mahali huko achukue vitu zake alafu unakatalia. Umemfanyisha kazi gani? Najua ni mafuta ya pesa ngapi tumetumia kutoka huko Rongai mpaka na huko kwako. Alafu akifika unakataa kumpatia vitu zake na ulikuwa umesema aende, unamaanisha unataka back and forth. Kila wakati ni back and forth, back and forth, back and forth. Amesema shida ni wewe kukuja. Kwa nini? Kama angekuwa na issue angepeana tu vitu ziende. Kama angekuwa na issue venye tu Mkamba amemwambia niko hapa nipatilizie vitu zangu, angepeana. Mbona amekatalia? Tunajaribu kumbembeleza apeane, amezikatalia kabisa. Yeye anataka back and forth, tushinde tukimwongelelea na kushinda kuvurutana. Sasa hiyo kukuongelelea tukuongelelei madam, na kushinda kuvurutana tuvurutani, tunakuachia hizo vitu na tunaenda kuishi maisha yetu na tunakublock, hatutai kuona, hatutai kusikia. Tutaishi maisha yetu vizuri sana bila mambo mingi, mambo za kuinvolve sijui ma ex sijui manini. Hata akae nazo, kwani atazikula? Hatuongelele hiyo story tena guys, but we have to discuss about how tutaishi drama tukifika home. Mkamba akifika home ni lazima tuongelele about hiyo story, tujue venye tutaishi because I think mimi on my side sina hizo drama. Drama mimi ndo zinakuta, mimi ndo zinapiga, mimi ndo zinataka kumaliza. Mkamba hakuna stress yoyote yenye ako nayo. Hakuna stress yoyote yenye Mkamba ako nayo. Ma ex wake mimi ndo anapatia stress kila siku. Kila siku ananifungulia live ananitusi, kila siku ananifungulia live ananipasha. Kila siku.
Subiri mlivyozoea, ina maana
Itabidi tujue venye tutaishi because mimi sitaki hizi drama by the way.
Hiyo gari inafika exact.
Kati ya watakaofutwa machozi na mimi
Hiyo gari haibebi excess. Hiyo gari ina free wifi. Save your bundles, tuingie online please. Online. Tafuta triple threat. Triple threat. Kisha uandike Emmanuel with capital letters. Emmanuel. Na ziko hapo wala wako nyuma. Triple threat kisha Emmanuel with capital letters. Tafadhali. Na ya maana zaidi, hiyo yote nimesema kama donda
Guys, wacha niwaambie kitu moja. Mimi wakati hao wasichana wote walikuwanga wanaishi kwa nani, kwa Mkamba, ama wakati yote wenye walirudi kwa Mkamba, guys, mimi nilikuwa navuruga watu.
Kama imewekwa
Mi kuna time mliwahi sikia nikivurugana, tusemeni tu kweli. Kuna wakati nilikuwa nashinda nikisema narudi kwa Mkamba, mara nachukua vitu za Mkamba nakatalia, mara nilimwacha huyo msichana akaishi maisha ya a very peaceful life, isipokuwa ni venye alikosa kupatiwa peace of mind from inside, si from outside. Yani yeye alinianza mambo, alikuwa na mambo na mimi. And then another thing guys, ile time kama huo msichana hakukuwa na mambo na mimi, ile time yenye tulikuwa nini, ile time yenye tulikuwa yenye alianza kusema narudi, ndo mimi nikaanza kuongea ongea, ndo akaanza kunichamba. If hangekuwa na mambo na mimi guys, hangeniongelelea. Hangeniongelelea msichana kama angekuwa na ubaya na mimi angeniongelelea, angesema mimi siwezi ongelelea Chichi.
But juu alikuwa na mambo na mimi, ndo maana alikuja akaanza kuniongelelea. Alikuwa tu na mambo na mimi, ni ile tu ilikuwa imejificha, alikuwa anangojea tu nitamwambia lini. And then another thing, alisema mi nilidinywa live. Niyo kitu mi nilifanywa nilifanywa live, na kama si hiyo kitu yenye mimi nilifanya live guys, hakuna mtu angekuwa anamjua saizi. Hiyo ndo kitu imemfanya akajulikana saizi. Sikatai ni ukweli, but hiyo ndo kitu imemfanya yeye akajulikana. Kama sio angekuwa anajulikana. Juu hiyo ndo kitu ilitutrendisha. Angekuwa anajulikana. Hiyo ndo kitu imefanya akajulikana. Afai kukuwa na nini? Afai kukuwa na nitusi na kitu kama hiyo, na ni hiyo ndo ilifanya yeye akajulikana. Hiyo kitu yenye ananitusia nayo ndo imefanya yeye akajulikana. Atumie akili. Hiyo hiyo ndo ilifanya akajulikana, and leave that alone. Mimi pia nilifanya akajulikana. After nimekujanga nikafight ndo ali introduce social media. Hata juzi Mkamba aliniambia huyo msichana alikuwa amekuja kwangu sleepover. Aliniambia Mkamba vizuri, msichana kwangu alikuwa tu amekuja sleepover na atoke aende. Ni jana alikuwa ananiambia ama ni juzi. Mimi ndo nilifanya akajulikana. Badala anishukuru ni kunitusi left, right and center. Unaangalianga uzuri wa mtu hiyo kidogo, unaachana na ubaya wake ile kubwa. What happened to kuangalia uzuri ya mtu ile kidogo hivi na uachane na ile kubwa kubwa, ile ubaya yake kubwa yenye amekufanyia? Hiyo kenye nilifanyiwa kwa life ndio imefanya amejulikana leo tu. Kama sio Mkamba hange trend. Kama sio Mkamba ange trend, angejua Mkamba, angetoana wapi na Mkamba? Hiyo ndio ilifanya kajulikana na Mkamba. Hiyo ndio ilifanya kajuana na Mkamba. That is so wrong. Like at this point guys, huo msichana kenye anafanya it's not right. It's not right kabisa, kenye anafanya si poa. Mi nilishangaa venye naona eti anaenda kunitusi, anasema venye mimi kazi yangu ni kudinywa dinywa kwa live. Na hiyo ndio kitu yenye ilifanya, hiyo ndio kitu imefanya amejulikana leo juu kama sio angejuana na Mkamba. Kama sio angejuana na Mkamba, angetafuta, angejua kuingia DM ya Mkamba. I think anafaa kufikiria kwanza kabla aanze kuyap yap na kuanza kunitusi. I'm the reason why Nana is Nana today. And I'm not even afraid to say, I'm ashamed to say that I'm the reason why Nana is Nana today. If it was not for me, girl, hakuna mtu angekuwa anakujua hii TikTok. Hakuna mtu angekuwa anataka hata kukuona. So wacha kunidharau. Wacha kushinda ukinitusi na kunikanyaga. Na vitu za Mkamba tumekuachia since umeamua kukatalia, wacha tukuachie. Ufanye nazo venye unataka. Ufanye nazo venye unataka. It's well and good. We fanya nazo venye unataka, tumekuachia. Ati tuende Obi, Obi tuende wapi? I mean, mbona tuende Obi? Amesema amepeleka hiyo kesi yako ya bangi. Mi anitishi. My dad is a very well known guy. Ikifika place yenye ni lazima nishikwe, he will come through for me. Just one phone call away. Ni venye na mimi sitaki kujiingisha kwa mashida ati just because nitasaidika, no. Na avoid, but ikifika place yenye ni lazima nimeshikwa, ai, from, acha nikutoe hapa.
Peleke ujinga wako kwa mbali. Not now bwana. Not now. Watu wanasema account hata wakitaka kuangusha waangushe. At this point mimi I don't give a fuck. Wakiamua kuangusha waangushe, mi hata sitaki kujua. Why should I defend someone that mbona ni protect mtu mwenye haji protect? Guys, hebu ngojeni nilipe nini gari, hata sijalipa gari. Ni mwataka kuniacha. Nitabaki na wewe Mungu. Haki saa zingine mtu anachoka, alafu stori za TikTok zinachokesha. Nitabaki na wewe Mungu, hapo ndipo ninajifunza kwamba nitabaki na wewe Mungu, hapo ndipo ninajifunza kwamba nitabaki na wewe Mungu. Nimebaki na wewe Mungu, nimebaki na wewe, nimebaki na wewe. Labda lakini sasa naenda kuripotia, naweza enda kuripotia Nyotu, but Nyotu ni mbali we, but naweza enda kuripotia Nyotu ama Nicole nini wangu aniandikie OB. Nicole Karao hapo hivyo Nyotu aniandikie OB mbio mbio. I feel for you Rose, it's not easy and then I'm the victim. Unaelewa? Kwa hii story yote mimi, in as much as mimi sitaki kukuwa involved, I'm just there for my man. I'm the victim. Story zenye sijui nimekuwa involved bila like, nimeletwa tu ndani, nimeletwa tu, nimewekwa hapo.
Mi imagine hata saizi sijui Mkamba ako wapi. Hata sijui Mkamba ako wapi. Mkamba tumeachana kwa ameniambia enda home nakuja. Nimempigia simu ashiki, nimempigia mara mbili ashiki simu. Sasa unajua nashindwa. Unajua kitu yenye nashindwa ni nini? Naenda kuripoti niseme nini? Naenda niripoti niseme nini? Exactly, Rose. Ye mwenyewe alijitoa. Mbona anataka kurudi? Mbona why is it a big deal right now? Unajua mimi kenye Mkamba aliniambia alikuwa ametoka arudi, like alikuwa anafikiria tu atajirudisha, but in between akashtukia mi nimerudi. Unaona, sasa hiyo kitu inamuuma. Like walikuwa bado wako na Mkamba. Si unasikia anasema Mkamba alikuwa anaenda kwake wanakulana, walikuwa bado wako na Mkamba. So like alikuwa anafikiria tu atarudi anytime yenye atataka, but mi nikakuja in the picture. So amekuwa so surprised because hakukuwa na expect kama mi naweza rudi, depending on stories zenye aliongelelea. Kama Mkamba pia alikuwa amemwambianga story mbaya sana kunihusu, story mingi sana zenye alimwambia kunihusu za kuonyesha mi ni mtu mbaya sana, na yeye alikuwa amenibeba kama mtu mbaya, hakuwa anaona ni kama tunaweza rudiana. You understand? You get it now? Kuna mambo mingi sana yenye Mkamba alikuwa amemwambia, so alikuwa anaonanga sasa kaka kasichana ni kabaya, hawezi rudiana na Mkamba, hawezi rudiana. So alikuwa so surprised kutuona tena tumerudiana.
Ombeni hurumia yasitokee mabaya.
Niko poa Sly. Usiamini mwanaume. Mwanaume anakwambia stori za msichana mwingine na unaamini. Sasa saizi Mkamba anaweza niambia mimi stori za huyo msichana nianze kunini kuamini? Siwezi, cause long as nataka kukuwa na wewe. Mwanaume hata ni mtu anaongeleleanga bibi yake mwenye ameoa na harusi. Anaenda anasema venye huyo bibi analalanga na majins, venye si romantic, si nini, kwa side chick, but at the end of the day anarudingi tu hapo kwa bibi yake, huyo huyo bibi yake. So never trust a man. Waendelea kuambiwa Hakuwa na expect nitarudi, so inamshtua sana venye nimerudi. Anyway guys, mi nimesema sitaiongelelea huyu msichana tena, mi nimetoka kwa stori zake. I just want Mkamba to come back home and then we can discuss about this whole thing. Na nimwambie na pia nyinyi mumwambie guys, mimi Chichi, ile stress yenye nimekuwa nayo is enough. We as team Chichi hatutaki stress tena, hatutaki. Ajue venye ata handle hiyo story. Mimi sitakuwa naishi roho yangu kidunda kila wakati. Because one thing that I'm not doing, I'm not breaking up with Mkamba because of sijui what and what. Because wacha niwaambie, sitaki niende tena nijirudishe, unaelewa? Sitaki nikuwe naendanga tena narudi tena naenda tena narudi, si nikae hapo tu. So mbona nishindange nikienda nikirudi nikienda nikirudi? Because ni nini na guarantee ati nikienda sitarudi tena? What guarantees? What guarantees that nikitoka sitarudi tena? Siwezi shindanga nikizurura.
Alafu kidogo kidogo utasikia, oh, Chichi sijui nikitoka huko utasikia. Sasa nikitoka huko utaanza kusikia wakisema kazi ya Chichi ni kushindanga akizurura left, right and center. Kazi yake ni kuzurura kwa wanaume. Alikuwa amekujia tu views. Watu wanaongeanga vitu mingi by the way, wataongea vitu mingi. Sasa nikisema nitoke, hakuna kitu yenye watu hawatasema. Watasema venye mimi ninazurura, sijui mimi ni malaya, sijui mimi oh yeah. Nilikuwa nimekujia views, sasa nishapata, nimesharudi kwangu. Hapo hapo stoki. Heri to solve mara 50, heri to solve mara 500, lakini hakuna mahali naenda. Yeah, the background song inani humble. I told you guys I was raised in a Christian home. Sasa ni co-host Baba Vicky nimwambie nini? Sana co-host Baba Vicky nimwambie nini? By the way guys, si twende nikatoe tattoo yangu sahi. Now that niko na uchungu sana kwa roho yangu, si niende nikatoe hii tattoo sasa sahi. By the way, have a lot of pain in my heart and I think ikitolewa nikuwa na hii uchungu itakuwa better because nitaitoa kwa roho yangu. Amesema atakufunza lesson happening now. As in lesson ya nini? Nani amesema? Mnasema nini sasa? Mi hata sielewi. Acheni wanipeleke kwenye wanataka, kwani ni kesho. Mi hata hawanitishi. Kwani watashindanga wakinitisha, wananiuzia uoga. Waambieni sinunui. Waambieni wanipeleke kwenye wanataka kunipeleka, mi hata nimechoka sasa. Ai.
What? Nah, low key, I might close that. Not gonna lie, that's funny.
Nani amesema atanishika Baba Vicky? Eti nani amesema atanishika Baba Vicky? Nani ndo amesema atanishika Baba Vicky? Eh? Sitoki. Hiyo nyumba sibanduki ng'o. Sibanduki. Na wakitaka kuja wanishikia hapo tu kwa bwana yangu, wanione nikishikwa tu nikienda. Hapo hapo. Amesema atakufunza lesson. Juu yeye ndo hawezi funzika lesson. Sawa, tuone nani ndo ako na nguvu kuliko mwingine. Mi siwezi uziwa uoga. Mi siwezi uziwa uoga. Mkamba ndo anaweza uziwa uoga, but mimi kuja venye unakuja, mi nikuja venye nakuja, tupatane tu create head on collision. Leta yenye unaleta, mi nilete yenye ninaleta, kwani ni kesho. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo. Baba Vicky uko side yako. Wow, that is a good thing. Ati atakufunga juu ya bangi, si anifunge.
As long as hujanipata nikiwa nimeshikilia hivi. Kwani umenipata naye? Na kwani ni nini itafanya nisiseme hiyo ni AI? Hey. Oh. Hey. Hiyo si ni AI, si hata nyinyi mnajua ni AI. Si na tutaingia live na tuseme ni AI. Kwani nyinyi hamjui ni AI? Mimi sinaendanga church. Na mimi naogopa sana kumkosea Mungu. Oh, wow. Mimi sinaogopa sana kumkosea Mungu. Mimi kila Sunday naendanga church. Hakuna Sunday yenye nimewahi kosa kuenda church. Na mimi nimefunzwa hiyo ni dhambi mbaya sana. Mimi nimefunzwa hiyo ni dhambi inaweza hata niua. Hey. We. Mi pastor wangu aliniambia kitu nikitumia inaweza kuniua. Na mimi niko na health condition, kwanza daktari wangu hawezi kubali nitumie kitu kama hiyo. Hey.
Components.
Mi niko na health conditions, nikitumia kitu kama hiyo nakufa. Na natoa mpaka kadi zangu za health. Hey, guy. Utapimwa. Hakuna kitu itaonekana mimi kwa damu yangu hata ng'o. Hakuna. Hakuna. Mimi hata kitu sijaiguza, hata sijui inakaanga aje. Sijaiguza. Hiyo hata nikiguza natetemekanga karibu kifafa inishike. Hiyo. Hiyo nikiguza naweza tetemeka ama kifafa inishike. Check your DMs. Yeah, I will check on my DMs. Co-host Baba Vicky ako live? Acha nione.
Can defer any amount you want.
Live yake inasema live post. Hayuko? Namuona lakini siwezi kuhost. Kuhost Omondi ndo ani akuja nidhalilisha au? Omondi na mkohost ya nini? Ndo akuja shinda amenidhalilisha hapa mbele ya watu na kujifanya hapa mzuri na anakuja kunidhalilisha nikae kama mtu mjinga. Wewe kwanza usinikumbushe. Baba Vicky namuona but live yake imepause. Amepause live, si ndio? Sijui kama ndapata mtu wa tatu. By then nashukia hapo hivyo Quickmart. Nene nikatoe tatu for once. Juu nimekuwa nikitaka kuitoa for a while najikuta niko busy. Leo I have all the time. Kabla Mkamba akuje. Kwanza ni mapema asubuhi, hata hatujafika saa 6. Bibi yake headache, clock it and the only wife. Hata tushafika, tumekaribia kufika by the way. Naenda kutoa hiyo tatu. Kwanza stoki live, naenda kutoa tu tukiwa live.
Nikule nini? Siwezi toka live, lazima nitoe tattoo, muhakikishe mthibitishe nimeitoa. Lazima niitoe. Ndakula nini? You say the only thing I can do ni kununua food. Siwezi enda kupika juu nataka kwenda kutoa hii tattoo. Nitachora kitu juu. Enda kwa nyumba kwanza uoge. Hapana, siendi kuoga, naenda kutoa hiyo tattoo ndo niende lakini nikichora tattoo, acha niende nioge ndo niende nitoe by the way. Nikishachorwa sitaweza kuoga. Rose niko nayo, siwezi funika na rose. I hope huko kwetu stima zimerudi sasa guys. Nisipate tena hakuna stima. Stima zilirudi kila mahali. Sasa ndafunika na maua gani? Rose niko nayo, siwezi ongeza rose ingine. Ama nimwambie angalie kama inaweza kuwa Roman. Kama anaweza iweka kama Roman. Maybe ka butterfly. Maybe butterfly. Yeah, we are the Mkambas and hiyo ibadiliki leo ama kesho. Tunabaki kuwa the Mkambas. We are here to stay. Hi Nancy. Hi Nancy. Hi Nancy.
Ukashona na sare, kusubiri nianze shule, wakasema chizi yule, siangengoja kuwe. Mama, siwezi kukulipa mimi, ulionipa hayanunuliki.
Guys, acheni end live. Nikifika kwa nyumba nita nini? Nikifika kwa nyumba naingia live nikishaoga, sawa? Naenda kwa Mkamba.
Ya Anita, yeye ni mtu pia anajilea na ako na familia, ako na mtoto.
Yeah, but Anita, wacha nikwambie, Besti, ngoja, Besti, ngoja kidogo Besti.
Unaona? So kitu mimi najua bestie.
Acha nikwambie Anita kitu moja. Kama unataka watu wakwe guys, and mi najua kitu moja. Kama kuna kitu yenye mtafanya kwa Anita ni kumfollow, mtampatia hizo views zenye anataka for as long as ako genuine. Like akuje TikTok akiwa genuine. Asi ride on someone's nini, you understand? Like you don't ride
Ride on someone. Say that ni peace ndo tulikuwa tuna make tafadhali.
No, nakwambia hivi Anita, you don't have to lie.
Just talk on.
You don't have to lie. Unajua the more unadanganya, the more watu wanakuhate. Si kwa ubaya.
Si kwa ubaya.
Sasa kudanganya nini? Nini ndo nimedanganya? Ni swali tu nakuuliza.
Kama kusema ati mshai kulana na Mkamba, mshai date na Mkamba, na unajua hizo tu ni stori za jaba, ilikuanga tu ni content.
Si ni ukweli, tushai.
Aya, but mlikuwa mmeagreeingi mnafanya content.
Lakini sasa venye unasema pia wewe si unaongea uongo ukisema ati nilimlipa sijui what what surely. Si ni uongo?
Ali hivyo ndo Mkamba aliambia vizuri sana ulimlipa ndio mfanye.
Lakini sasa Mkamba pia mimi ameniambia stori zako na siwezi kuja hapa kuzisema vitu zenye aliniambia kukuhusu.
Mimi the only thing yenye unaweza sema, Anita, about me ni ati nilifukuzwa kwetu. Hakuna kitu kingine unaweza sema Mkamba alikwambia. Hiyo peke yake.
Okay, sawa.
Hiyo peke yake ndio unaweza niambia nilifukuzwa kwetu na nikaenda nikaishi naye. Hakuna kitu kingine unaweza niambia ati Mkamba alisema. Na kama kuna kitu kingine unaweza niambia,
Wewe sasa nini ingine unaweza niambia? Apart from kusema nilimlipa, niko na bwana,
na kama kuna kitu kingine unaweza niambia Mkamba amesema, ngoja Anita, mi hata sibishani na wewe.
nini ingine unaweza sema?
Sikia, uko na hasira sana na mimi, relax. Breathe in, breathe out.
Hasira gani madam? Mi sina hasira yoyote na wewe.
Nakwambia hivi Anita, mimi the only thing yenye tu najua Mkamba ashai kuambia ama yenye unaweza kuja kuniambia alisema ni ati nilifukuzwa kwetu nikakuja nikakaa na yeye juu sina makao. Hiyo, and I dare you niambie kitu ingine yoyote yenye Mkamba ashai kuambia. Kama ina reflect to me nitakwambia yes, it's true. If it doesn't, I will tell you no. Sema.
Let's go. Grab us. We can defeat Catnap everything. Wait, wait, wait. We still need to get to the chill zone.
Aseme juu mi najua hakuna. Mimi Mkamba alikuwa ananiambia story legit juu mi niliona hata chats. Niliona hadi chats. But hata kama mlikuwa mnafanya content ama ulimlipa ama hukumlipa, ambia tu watu ukweli. Hii story kwetu hapo nje ukweli ilikuwa ni content.
Hakuna ukweli hapo. Si ukweli gani ingine sasa naweza sema ukweli yenye wewe unataka kusikia?
Wacha nikwambie kitu moja Anita, si mimi ndio nataka, si mimi ndio nataka kusikia.
Unataka niseme niko Aki uko na story. Please, hebu tumalize hii story.
Si mimi ndio nataka kusikia.
Mimi hata sitaki story.
Mimi nakusaidia Anita, wacha nikwambie kitu moja.
Unanisaidia na nini sasa?
I'm helping you, I'm creating an image for you, but wewe unaona ni kama mimi nakuharibia. There's an image that I'm creating for you yenye si wannabe. You understand? Yenye si wannabe. But wewe ukiangalia, wewe unaona tu hate, sijui na nini na nini. Mimi I don't hate you. Me, I'm creating an image for you. That is a good image, not a bad image. Because saizi watu wamekuona na watu wamekuchukulia na ubaya.
Dresses him and goes into the chill zone. Puts on. Yes. Let's settle this with rock, paper, scissors.
Watu wamemchukulia na ubaya. Imagine haizi ingia live hivi, akuwe ako na watu wenye wako na positivity, ni negativity, negativity, negativity. But juu hataki kusaidika guys, mi wacha niachie hapo. Mimi I don't have anything against you. Sitaki kesho nipate ukinichamba na mimi nimesharudi kwa Mkamba. It's not content venye unasema ni content. Nimesharudi kwa Mkamba officially. Nataka nikwambie kila kitu yenye nataka kukuambia.
Hakuna peace. Hakuna peace and then kama acha tu ikae hivyo basi. Let's continue.
Ati hakuna peace.
Si umesema hatufai kukua like hatufai ku create peace. Acha ikae hivyo basi. Let it continue like that. You said you don't want peace. Okay.
Hey, kwani ni Kizungu uelewi ama ni Kiswahili ndo uelewi?
Si umesema you don't want
Ni gani ndo uelewi?
Nimesikia mkisema hamtaki peace.
Mimi umesikia nikisema mimi Chichi?
Chichi, bestie.
Nimekwambia hivi, si lazima tuchambane Anita. Na views si all about kuchambana. Kuna mahali itafika hata watu watataka kusikia stori za kuchambana chambana chambana. Na kuna chai ingine wanakwambianga tunajua uko na chai legit lakini hatukunywi.
Bestie, kwenye umefikia saa hii, it's not all about ni peace yako na Anita. Ni God's favor. Umesikia? Na wakati nini, wakati nani Mkamba kwenye amefikia ni wewe na kwenye wewe umefikia ni Mkamba. So ni wewe na Mkamba. So ile venye watu wameona umetrend, venye watu waliona umetrend, na si mbaya ku clout chase kwa sababu TikTok mzima kila mtu ana clout chase na wewe.
Yeah, and I know that I made Mkamba from scratch. I literally
Lakini kama ni content, Afadhali kama Anita anakutafuta akwambia nataka kufanya content, ukae ukijua ni content. Umeona?
Badala ya mambo mingi.
Eh, lakini umeona ile unapata msee ako kwa ndoa, umeona tusiingilie sana kwa sababu hao watu wamnini wameunganishwa na mkaona. Kama ni content muelewane, kama ni content. Na mimi siko against mtu yote, na mimi siko hapa kuaibisha mwanamke yote ama nini na nini. Umeona? Kama ni content muelewane, mseme tufanye content at least hivyo na hivyo, nitakuwa nakuongea, lakini usiende ndani sana utatusi mtu mpaka anasikia vibaya. Umeona? Unaingilia, umeona kama sasa Chichi ako hapo.
Mimi kwanza bestie, mi kwanza hata sijai mtusi.
Eh, juzi venye Anita amekuwa huko, hakuna mtu amekuongelelea na hakuna mtu amekuwa against wewe.
Sijawahi. Sijawahi.
Tumesema kama uko happy iko sawa. Venye Nana amekuwa huko tukasema kama aya, huyu Nana kama sio Chicha angejulikana. Kwa sababu Chicha kama angeenda alete furuku, huyu alikuwa afichwe kama kamisi. Hakuna mahali angesikika kabisa. Na venye alienda huko sasa ndiye akasikika saa hizi. Umeona? Unafaa ushukuru. Alafu nani Mkamba ni mzazi mzuri. Kila mtu anampea urithi wake. Umeona? Nana amepewa urithi, Anita umepewa viewers urithi, hata ukifika 800 umepewa urithi wako. Ah, sasa Chicha ako hapa, Chicha amekujia ndo. Wacha nikwambie Chicha hakutoka kwa nani kwa Mkamba atu wameachana. There was an agreement
Hiyo ndo kitu yenye hawa understand. Mimi na Mkamba nikitoka kwa Mkamba,
whereby Mkamba alicheat. Mkamba alicheat na Chicha akajua. Sasa ile tu Mkamba akasema kwa sababu ile kuaibika tu akaapisha nani? Lakini Nana hakuwa aapishwe. Na Chicha akafika mahali.
na hata before acheat, mi after nimetoka hapa tuko tumekosana na Mkamba, we used to talk.
Na sasa si mlinicall na yeye ndio mimi nikatafuta nyumba. Si mlinicall na yeye? Eh?
Eh, hiyo siku by the way tulikuwa na Mkamba nikitafuta nyumba.
Si ndio? Si mlinicall na yeye?
So mtu akikuja hapa kuongea ajue anaongea nini. Mimi nawaambiaga mimi na Nana siku nilitoka hapa kwa Mkamba.
Na Mkamba alikuwa anakupigia simu nikiwa na wewe akikuadvise. Nilikuwa nakuwa akikupigia simu akikuadvise. Eh?
Eh,
Ujue kumanage pesa kwa kwani mlikuwa mmekosania wapi? Sasa wakati nini nani alipata sasa ile kuaibika tu akaapisha Nana. Venye aliapisha Nana, wewe hukuenda against hata after nini? Hiyo mambo yote. Yeye amebenefit ametoka, Anita ndio amekuja pia amepata nini ameenda. So akae tu atulie. Ndio mimi nimesema sitaki kuongea anything unless nipate mahali amenifungulia.
Bestie tupe. Bestie tupatie.
Hapana, sitaki. Sitaki kuharibia.
Nitamfungulia chai.
Ah, ah.
Ah, fungua, fungua. Itabidi mmefungua roho. Vita mobs, people love you. Aki watch trend, najiondoa kwa vita najipata nimerudishwa. Najitoa kwa vita najipata nimerudishwa. Najiondoa kwa maneno kuchambwa najikuta nimechambwa. Hey, Bestie, Bestie na Santa, tupeni chai. Tupeni chai.
JB, tufunguke.
Fungukeni mtupatie chai mara mara moja. Ah.
Sina chai ya Anita tafadhali.
Hey, Bestie.
Hapana, si tusiaibishe nini mtoto wenyewe. Si umeongea roho imetulia. Sasa mwache pia afanye mambo yake, amepata views afanye biashara zake.
Lakini sasa kila mtu, I hope kila mtu ashajua huyu msichana tu ni content. As at now,
Ni content tu. Wacha nikwambie Anita hana ubaya by the way, hana ubaya.
lakini Santa wewe ni kiboko yake. Santa wewe ni kiboko.
Anita hana ubaya, ni content tu.
Santa wewe ni kiboko yake. Amekuona umepanda hivi aka shu. Ni kama kuna mambo zake mingi sana zenye unajua ameogopa utakuja kuzimwaga hapa zote.
Hawezi
Wewe ndo una
hata evidence.
Alafu kitu ingine acha niwaambie, watu wote wenye wananijua TikTok sasa ni kwa sababu ya Chichi. So heshima za Chichi zinabaki. Hata kama mliniita house boy, mlinijua kwa sababu ya house boy. Heshima za Chichi zinabaki. Na mtu ataniambia anything na nitamprotect milele. Huyu ndio familia yangu, hata naweza muita my small sister. Na hiyo siwadanganyi, na nawaambia ukweli mbele ya Mungu. Chichi amefanya mimi penye nimefika hapa, hata kama sijafika mbali. Sasa ndamheshimu tu. Sasa nini wenye mnafanya content muelewane kwanza, ongea na msee. Lakini ukikuja kufunguka hapa kudanganya, nitafungua chai.
Kwani bestie nikuulize, saizi Anita akiwa tu in good terms na mimi aniambie Chichi tukue tukifanyanga content, mi naweza kataa?
Append peace. Umeona, unaona yule mtu anaongeanga na pain tu, naona huyu mtu akutakii mazuri. Sasa mnini, ukisongesha adui yako karibu, kama mimi niliblokiwa kwa sababu wewe ni adui yake. Si nilikuwa rafiki yake, hata watu wanajua alikuwa anakuja kwa live yangu. Niliblokiwa kwa sababu wewe ni adui wake na naongea na wewe. Sasa uta make peace na yeye aje? Wewe ndio make peace na nyoka.
But I hope you guys mmeona mimi sina ubaya na huyo msichana. Simesikia? Nimemwambia hata sina ubaya na hakuna siku nishai mchamba. Yeye ndo anashinda akinichamba, which means yeye ndo ako na mambo na mimi. Mmeona sinanga mambo na yeye. Si amekuwa yeye ndo niko na mambo na mimi.
Vizuri, uliambiwa vizuri na Mkamba na akakwambia anaweza fanya anything ili a trend. Na wewe unaongelea mambo na peace.
Si wewe unajua bestie, unajua nyinyi mnaonanga peace is all about friendship, relationship. Peace, tunaweza kuwa na peace, tunapatana hapa TikTok, tunacheza hata games, lakini we are not friends.
Umeona Bible, umeona bestie?
You understand? You don't have that relationship.
Kwa Biblia kuna maadui, hata kuna nini, kuna mahali Bible inasema Mungu niandalie meza mbele za maadui zangu. There is no way Mungu aliambia watu aende make peace na maadui. So umeona?
Unajua nikisema hivyo bestie namaanisha hivi. See, you have siblings that you do not talk to. Like in terms of uko na siblings wenye mkikutana mtaongea but mlikosananga, hamna hiyo relationship ya siblings. Sijui kama mnanipata.
Utakunywa chai ya sumu.
Aje hata ni access aje? Kwani kucheza hivi kwa simu inaleta chai?
Hapana, bestie wewe.
Ama kuongea hivi kwa simu
Wewe uko desperate. Wewe unafaa ukuwa unacheza na kina Cristiano Ronaldo game. Watu wako na nini?
Bestie wewe koma.
Mimi sitaki hivyo.
Lakini watu wa shamba.
Hata bestie nitakuprotect aje?
Najaribu kusema to make peace.
Utanipea kazi ngumu, unaleta maadui karibu na kuprotect. Nipe hadi
Najaribu kusema to make peace, watu wangu wamesema no, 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 no.
no.
Watu wangu wameshakataa na mimi nawasikizanga. So watu wangu wamekataa, wamekataa kabisa, hata wananiambia nifunge hiyo mdomo yangu, hawataki kusikia hiyo maneno.
Hauko desperate na watu wa kucheza game nao, uko na Hana Benta, uko na nani, hao watu wote unaweza cheza nao, kina Mali Safi wako hapo. Unaweza cheza nao. Kina Jiro wako hapo, unaweza cheza nao.
Kuna mtu mwenye siwezi cheza na yeye game TikTok. Anyone, na ikishindikana nicheze na bwana yangu hapa kwa Si tunacheza tu na bwana yangu hapa kwa nyumba na tunacheza vizuri sana.
So make peace, make peace mahali una benefit.
Si tunachezanga?
Make peace, make peace na mahali una benefit.
Mi nacheza hata na bwana yangu ikishindikana na tunacheza game vizuri. So mmesema no peace. Niendelee kuchambwa.
Umepigwa vita miezi karibu 4 5. Naona ongelea peace.
Mi tangu niingie hii TikTok imekuwa tu ni vita mpaka wa leo. Hata hakuna siku yenye, bedhe hakuna siku yenye nishailala hivi nikasikia ati kichwa yangu nimelala nikalala na amani. Tangu niingie hii TikTok kila siku niko na scandal, kila siku niko na madrama, mara sijui nimechambwa wapi, mara sijui nimeongelelewa wapi. Saa ingine inachokesha guys. I wish mngejua tu venye hii cafe mkanachokeshanga watu wengine saa zingine. Like una benefit lakini at some point una feel ni kama una regret.
Hebu nipe Fanta hapo kwanza. We, tena conversation sasa amekuwa nyoks. Hiyo time kidogo nimetoka hapa. Lakini TikTok is interesting. Santa sasa kuwa nyoks tena. Nimeacha hapa kama Anita ni aibu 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 aibu. Sasa hii Santa nyoks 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 nyoks.
Sasa Anita ameenda, sasa wanacharaza mwenye yako.
I mean, nice. Acha nikwambie Chichi. Wacha nikwambie kitu moja na mimi. The way I survive on this platform. I've never considered what a conversation say unless it is benefiting me. Full stop. Hata waandike kwani wewe mwana kiblock mtu kwa live yangu. Wananiandikianga hapa zingine ni ukweli wanaandika, lakini you don't care because you will run mad ukisikiza hawa. Hawa wanataka chai. Sasa hivi wanataka utambe Santa. Santa afungue live yake wafuate Santa akuchambe. Aseme siri za haki ya nani?
Yaani hiyo story ya kuvurugana ndo wanapenda. Mi unajua hata naweza kuwa nimekaa hivi waanze kusema Omondi anakuchamba.
Sana sana. Pale kuna money.
Nikikuja kuangalia napata Omondi hata hajaingia live.
Hata muone yuko live sasa inakuanga hivyo. Hivyo TikTok, when you understand conversation you understand TikTok. Hivyo tu. Hivyo tu ukielewa conversation utaelewa venye TikTok kunaendanga. Otherwise sisi watu wachache tumesurvive hapa aje? That is why unaona tunaweza chambana na mtu tu apologize na huyu mtu na wako sawa tu. Tena wamenyamaza, wanangoja siku nyingine tena wakuje waakishe moto. So lazima tujue, lakini mimi Chichi kinaweza kuambia hata ushapewa mingi, wewe do what is working for you. Sawa?
Yeah.
Do what is working for you, my dear. Kama ni kufanya nini, bora usilalishe. Akina Bansi walikuja hapa juzi wakiwa wameparara, sasa hivi wanang'aa.
Sana.
Sikiza be carefully. Akina Bansi walikuja hapa juzi kama mkundu imehang mafi. Sasa hivi wanang'aa kung'aa. Kopi mtu. Yani Anza kujua, aha, aliguza hapa, okay, mimi wacha niguze. Usiwahi jaribu, usimule kwamba usifanye kitu mtu anafanya. Mimi kuna watu hapa TikTok naangalianga, ndio maana niko hapa, hata kununua gari kwangu. Hata wazee, kwani gari zinisaidii, wacha ninunue samba. Ningenunua samba ningekuwa hapa Kisumu. Samba ningeniendesha. Ha? Samba ingeniendesha. So fanya kitu you think is good for you. Do what is good for you, my dear. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna watu akina Basi walikuja TikTok hapo, akina Jennifer. Jennifer is a good example. Jennifer alikuja hata kama hajui Kiswahili ama Kizungu was off. Hata hakuwa anakujua Kizungu. Alikuwa anaongea tu Kimeru. Jennifer alikuja hapa anaongea tu Kimeru. Sasa yuko wapi? Anaendesha 65. Kawera alikuja hapa. Kawera alikuja hapa juzi kama masikio iko kwa kisogo. Sasa yuko wapi? Anasimama MCA. Obviously something has worked for her. Tunaelewana?
Yeah.
Do what is working for you. Kama ni wewe usijali watu watasema nini, wacha nikuambie. Pesa nzuri haikujangi kwa rahisi. Na pesa haina jina mbaya. Kwani wao watu wengine who do us celebrities, TikTok celebrities wanafanya nini? See, you know what they are doing? TikTok celebrities wanafanya nini?
Kolo.
Manze, do what is working for you. Kwani ni kesho?
Kolo. Kolo.
Kama ni Mkamba ndio Mungu alikuwekea nyota yako, tumia Mkamba kutajirika. Kwani ni kesho? Mtumie.
Kolo.
Tumia Mkamba kutajirika, usihurumie mtu. Kwa sababu TikTok, tulia kwanza.
Comment section iko hapa.
TikTok mtu hawezi kuambia what is working for them. Umuni ndiye kuambia. TikTok, wewe umenunua 65. Wow. Wewe umenunua meli. Kwani hao wanadu? Kwani si udu? Do what is working for you. Hata kama ni Mkamba, tumia Mkamba kutajirika. Use common sense. Kama huna nipigie simu nikugawie. Tumia what somebody to make money. Hala. Hapa TikTok watu wanatengeneza pesa bwana. Pesa iko TikTok. Inatengenezwa hapa. Wewe usicheze na pesa bwana. Usi mimi nahurumia kile hakuna. Saa zingine unaweza pata Mungu amekupea Mkamba ili uinuke, wewe unaanza kumhurumia. Mungu amejaribu kumuinua inuki. Sasa Mungu ametuma mtu through him ainuke. Umekuja kulalisha hapa tunaanza kuhurumiana. Ai. Use it. That is why unaona hata kina Nana wanang'ang'ania Mkamba yako. Sasa Mkamba kuna Mkamba hawezi kulisha hata wewe. Hata hii TikTok ifunge Mkamba hawezi kutarudi kwenyu. Lakini because Mungu amekutumia, ametumia Mkamba kukuinua, inuka. Sawa, inuka my dear. TikTok hakuna jina mzuri. Sisi tumekuwa na jina mzuri, tumekuwa Instagram huko, tunatafuta brand ambassadorship. Sawa? Tulia chochote, wewe tumia chochote unaweza tumia ili utoke kwa block nani. Unatokanwa oh, mama yako alifukuza. Fanya kazi, enda jengea mama yako washangai. Choke. Ng'ang'ana tu hapa. Kesho kesho umejengea mama, aibu itakuwa guy tena. Ametoa wapi? Aje? Kwani na achezangi game, awekangi matches, ametoa. Sawa. Use what you can use to get money. TikTok watu hawatawahi kuambia kitu is working for them. They will always hide what is working for them, show you success. Wanaficha what is working for them, wanakuonyesha success. Hey, I have a new car. Umetoa wapi? Ni God manze. Ni God. Ni God manze. Hawatawahi kuambia kitu wanafanya. Sasa wacha kujilimit. Push yourself. Jengea huyo mama yako. Weka mama yako maisha mzuri. Choke. Yeah, tumia Mkamba vizuri. Kwani sasa juu kama ni viewers umejileta utafanya nini? TikTok ni akili bana. Kama huna akili utaknyeti hapo na viewers 40,000. Ha? Uone nini Kisumu? Kisumu unaweza kaa bila pesa. Kisumu belt peke yake ni 5000. Life in Kisumu, by the way, I've never been to the most expensive city like this one. Ai. Belt peke yake ni 5,000. Belt ya kuvaa. Tumia akili TikTok. Kama akili hauna akili utanini. Alafu number 2, Chichi, hii nayo lazima nikuambie. Wachana na comment section. Sisi kuma tukeni muende, endeni endeni. Wacha kuambia Mkamba ati watu wanasema tuende tuende, utapata accident na pikipiki. Pikipiki na usizoee kubebwa na pikipiki. I repeat. Ogopa pikipiki ya Mkamba kama plague. Pikipiki imeua anko yangu, imeua brother ya mama yangu, pikipiki imeua niece wangu, imeua nephew wangu, pikipiki. Ogopa kubebwa na pikipiki ya Mkamba like a plague. Kitu ya mwisho unafaa upanda ni hiyo pikipiki, na utanikumbuka siku moja ukivunjika mguu. Pikipiki imeua rafiki yangu, kesho naenda kuzika Kisii. Justin Museti alipasuka the skull into two. Nilienda City Mortuary kumuona huko, sikumwamini. Sijai ona the worst accident kwa maisha yangu kama Justin Museti. Kesho naenda kuzika Kisii hapa. Sasa hiyo kwa barabara ndio maana nimewangoja hapa. Ni kwa barabara wanaenda Kisii. I'm going to Kisii in the evening.
Alikufa Outer Ring Road hapo. Skull ilipasuka into two. Sijaiona ubongo ya binadamu. Wachana na pikipiki kabisa. Kama ana pesa ya kukubukia Bolt, msiende popote usiku ama long distance na pikipiki. Pikipiki kupeleke 50 meters ikusimamishe hapo na utanisaidia. Wewe unacheza na gari, afadhali ikipata accident, wewe sio body. Pikipiki wewe ndio body. Pikipiki wewe ndio body, wewe ndio unapatana na hiyo body nyingine. Wewe unacheza bwana. So avoid kabisa. Ati comment section imesema tokeni muende. Tokeni muende mchukue hizo nguo, mnaenda usiku wa manane. Ngoja asubuhi kama kuna mchana, hakuna habari ya kwa barabara, asubuhi polepole, aendeshe barabara polepole, aende achukue nguo arudi. Tumeelewana? Hii pressure wachana me, I've never done what comment section imeniambia tangu niingie TikTok. That is why nasimamanga one man army. Sawa? Sijaifanya kitu comment section inaniambia yo toka tuende. Hey, jana nilikuwa kwa live yenu, comment section kwa endeni mpaka na comment Chichi it is late. Nilicomment mara mingi it is late, it is late. Mnatoka saa 6 saa 7 usiku, mnatoka Rongai kuja Utawala na piki piki. Koma bwana, wacha kufuata comment section. Angalia what am I getting? What am I getting? Then kuwa marafiki na magifta. Wakikuja kwa mnyini, either, kuna watu wengi wanatumiwa pesa inbox bwana. Hata wachana hizi gift wanatumiwa hapa za Lion. Kuna watu wengi wanatumiwa pesa mingi sana hapa TikTok offline. Mingi sana bwana. Na sio mtu hata huyu hata chezangi game. Amenunua gari aje? Ai. Wameenda Mombasa? Haje wachezangi game mwana. Kwani huyu jamaa anaduingi gifters wanatuma pesa ni marafiki wetu. Tengeneza marafiki na gifter. Wacha Mkamba ngeti hapa na labda wewe tengeneza urafiki na usimuonyeshe. Akiona una benefit atakufukuza nje. I'm telling you the truth bana. Mkamba akiona una benefit atakufukuza nje. Usimuonyeshe una benefit, chini ya maji tu. Sawa? Gift akikuja na msifu kidogo, mwambie akuwekea 2000, 3000 hivi kidogo kidogo. Haya kapige nduru, hey, my love wewe Chichi apige nduru hapo, lakini wewe jijenge. Mwanamke ni hii. Tofauti ya mwanamke na mwanaume ni hii. Sawa? Wanawake wanashindiananga hapa. Tafadhali. And you will do well. Sawa? Wacha wengine wa trend na jina ya Mkamba. Sijui kia mimi nilianza kunyonyesha Mkamba, mimi nilikuwa namtolea Pampers akiwa mdogo. Mimi sijui kia nilikuwa nampea uji, mago useless. What you are getting is important. Sawa? Na unipigie simu. Make me your friend. Si kudinyana. I have a wife beautiful. Call me niaje Kolo. I want to do something. Naweza do aje? Kolo, hii kitu inaweza niendea aje? Nitakusaidia. Nitakusaidia. Sawa?
Yeah.
Nitakusaidia. Haya, the same thing. Number 2. Ukitaka usaidike TikTok, usiweke chuki kati yao wasichana wengine wawili. Napenda venye umeongea. I love the way you have talked so much. Sijajua kuna akili by the way. Umeongea vizuri sana. Si lazima mpigane. Sio lazima mpigane na Nana, sijui na Nita. I love it. Tengeneza urafiki. Watu waone wewe haunango baya na mtu. Hapo. That is the beginning. Mtu aone hauna ubaya na mtu. That is the beginning. Penda tu Nana, Nana niaje poa. Penda Anita, wacha wao wakupige vita. Wewe tengeneza hiyo uhusiano. Lakini usitoke kwa Mkamba kabla hujafaidika. Tumeelewana?
Yeah.
Create friends, chukua na marafiki na gifter, fanya nini, fanya nini, fanya nini. Sawa?
Yeah.
Asante. I wish you all the best Nana. Wewe ng'ang'ana Chichi, ng'ang'ana tu na maisha. Juu sasa hakuna kitu utafanya mama. Kazi ya kunya mimi mwenyewe nimesoma mpaka no school ahead. Nimesoma mpaka hakuna shule sijaenda, lakini niko wapi sasa? Niko TikTok na kupea advice. Sawa?
Yeah.
Yeah. Na hizo vitu zingine unafanya tu offline, unakuja hapa. Mkamba kirudi pia usiku pika tu, yani wewe do your due diligence. Pika na msiogope kuomba. Watu wameomba wakanunua hari hapa. Mtu ameombaomba akanunua hari, akanunua shamba, akajengea mama yake, akajengea baba yake, akajenga kwao, akajenga perimeter wall kwao. Usiogope kuomba TikTok. Sio kwani si udu? Mwiti ameomba akajenga gorofa. Sasa wewe unaogopa watu watasema naomba omba. Omba. Tumeelewana?
Mm.
Omba. Omba. Eti Mwiti sijui mimi siombangi, omba. Mtu anaomba nunua hari ya milioni 4 msee. Unadhani hiyo kwani kuomba ilipi?
Kama nyota yako iko kwa kuomba, omba. Kisikia nyota iko kwa kuomba, omba.
Omba utapewa. Tumeelewana?
Yeah.
Haya. So hao wengine wachana na mimi nimechoka na hizo kelele zingine. Julie, Julian mute. Kwa hivyo ni niombe. Kwani si ujumbe? Yeah, Julie ni unmute tafadhali. Conversation tumeelewana eh, mpenda nini ama madema? Za madema just trying to get out of the block. Wacheni kupiga madem vita. That is why na hosting na siwapiganishi na ngoja waongee nione kama wataelewana. These ladies are trying to get out of the block. Sawa? Inueni hao wasichana pia. Inua Nana, inua Chichi, inua Anita, whichever because hatu kila mtu anatafuta, hata mimi natafuta fame. Sijui napeleka wapi lakini nitaitafuta, sijui iko wapi inapatikana. Sawa? Inua tu kama unapanda Chichi, inua Chichi hivyo, hivyo, hivyo. Sawa? Wainue wote. Wainue wote. Kama ni Nana we, unapenda Nana enda kwa live yake msupport. Kama ni Chichi enda kwa live yake msupport. Kama ni Anita enda kwa live yake msupport. All of them are trying to get out of the block. Sawa? Otherwise hawangekuwa TikTok, wangekuwa wameshatoka kwa block. Okay? Yeah. Huyu nani? Hello?
Hello.
Eh,
Hello mambo.
Poa.
Mimi ni fan wako nimesema tukupigie for advice. Naitwa Dibanje.
Unataka bangi?
Naitwa Dibanje.
Una?
Naitwa Dibanje.
Unaitwa Dibanje?
Eh.
Unabanja wapi?
JB ulikuwa unasema aje?
Nilikuwa nauliza yenye nimeambia Anita afungue anyamaza ama nifunguke. Amenyamaza ama ameendelea kuongea?
Umenyamaza.
Sahi sina advice, sahi sina advice. Niwacha advice Nairobi nipigie.
Thank you.
Sina advice sahi. Advice nishapeana.
Kuna chai yake. Hata Santa kuna chai yake nzito sana. Chai kubwa.
Ate ngumu mbele ya chai.
Imenyenyekea.
Aya, kuna kitu kingine lazima nikuambie Chichi. Kuna ujumbe umenifikia hapa. Sawa? Kuna kitu imenifikia hapa lazima nikuambie. Usikubali idea ya Mkamba ya kupeleka vitu zako za nyumba ushago. In fact, hamisha hizo vitu weke bed sitter, hautakosa hata 7000 ya kulipa per month. Hama kwa bed sitter kasafi.
Bed sitter.
Eh, zikae kwa bed sitter.
Zangu ziko kwa bed sitter.
Hii content inaweza haribiwa anytime. Mtu asikwambie tipeleke hizo ushago kwetu niko na nyumba. Abomoe hiyo nyumba kama hakuna kitu ndani. Sawa?
Nilikataa, hiyo nilikataa vitu zangu ziko huko.
Usipeleke chochote nyumbani.
Mtoto wangu anakuja kukaa hapo, so hakuna venye naweza leta vitu.
Kaa nazo hapo. Eh, kuna ujumbe umenifikia hapo zaidi nimesoma kwa message. Usipeleke chochote, huwezi kosa 7000 ama 6000 per month ya kulipa bed sitter. Unaendanga tu unafanya usafi, unarudi kwa content. Unaenda unanunua kitu unaweka hapo. Siku umeshamaliza maisha yako iko sawa, uko na pesa mzuri ya kuhama kwenda nyumba mzuri, uko na biashara kidogo, sasa unaachana Mkamba, sasa unaenda Chichi, Mkamba, unaenda unaendelea na maisha yako sasa. Tumeelewana? Usijaribu kupeleka chochote ushago. Kama ana kuja kwa nyumba ushago, abomoe hiyo nyumba. Nyumba za ushago ni useless. Mimi yangu nilijenga 2019 huko hata sijui imeanguka. Hainisaidiangi bizi za rangi hapo. Ni hizo ni vitu za kufurahisha wazazi. Sawa, nyumba ya ushago ni kwa sifa na wageni labda. Awache huku hizo nyumba, wewe vitu zako weka kwa bedsitter, funga mlango vizuri na kifuli kubwa, usipeleke mtu kwako. Weka vizuri then uishi. Tumeelewana? To God be the glory. Halo.
Kolo mambo.
Poa.
Oh, kwa hiyo stori za Mkamba, nilikuwa nataka hiyo message umepea Chichi ilikuwa nikwambie saa hii. Nilikuwa nimepiga simu.
Sawa.
Kuna siku juzi Mkamba bado kama bado ana choose between Nana, nani arudi between Nana na Chichi. Akasema kenye inaweza fanya turudishe Chichi ni hizo vitu zenye ako naye. Akatuambia kwa live, guys, heri nirudishe Chichi, hata anaweza nisaidia hizo vitu. Chichi ako na vitu mingi yenye sina, anaweza tusaidia hizo vitu tupeleke reserve. Tupeleke reserve, hiyo nyumba nishamaliza, inataka tu Chichi ako na fridge.
Usijaribu. Sawa, thank you for the advice. Nimesha advice. Usijaribu. Heri hata huyu Mkamba kae na huko. Usijaribu hiyo jinga. Vitu zako ni zako. Sawa?
Yes, siwezi.
Wewe tengeneza pesa, unaangalia, you go check your house, unanunua kitu kama ni microwave hauna, unanunua unaweka hapo, tena unarudi kwa content. Unaokota okota, unaokota okota, tena unarudi. Hivyo hivyo hivyo. Tumeelewana?
Yeah.
Yes, usilalishe hata kidogo my dear.
Usilalishe kidogo hivyo, usilalishe. Na uombe, omba Mungu na uombe watu. Hii TikTok mtu amenunua hare na kuomba. Wewe mbona usiombe? It's okay. Hare milioni 4 mtu amelipa na kuomba. Wewe unataka kuja mimi siombangi, ombangi kule utakufa njaa kwako. Ha? Tumeelewana?
Yeah.
Hello? Yes.
Wah, niko na stress sijui Mkamba ako wapi. Bestie, si utry kumcall from your end tuone kama tutampata. Oh, thank you Ta.
Acha nimcall nisikie.
Thank you. Bestie, by the way, nani Kolo alijaribu kucall Mkamba.
Hakumpigia.
Thank you for the roses.
Acha amaliza amcall. Hiyo ni ati si ndoa, ni ndoa. Chichi hajui kufake. Kama kuna mtu hajui kufake ni Chichi.
Kuna Guys, mimi kuna kitu nimesema, acha mimi.
Sasa inanipendeza.
I have said kusema kitu yote from my mouth.
Chichi hajui kufake. Na mimi nitawaambia ukweli. Unajua sasa nyinyi mnasikia yeye anaambiwa na Kolo, yeye hajarespond mahali akasema ni content. Yeye anaadvisiwa na mtu anachukuanga advice alafu yenye itanini itamfiti itakuwa ni yake. Hakuna mahali amesema ni mission.
Bestie, si utry kupigia Mkamba tujue yake yako wapi. Kutoka ile masasi angekuwa ashafika Rongai ama alipotea alienda mpaka Mombasa.
Acha nimcall nisikie.
Amesema nimesema saa ngapi? Mi sijasema. Mi nimeadvisiwa tu, nimeambiwa tu nikaitikia.
Naharibu advice yangu. Hizo nini nakuwa na advice? Au naye ni akina nani? Hawasikii. Hizo miezi zote wametrend hata hakuna kitu mtu wako nayo. Hizo miaka zote nimetrend hata hakuna kitu mtu wako nayo. Nini nitumie picha za hii saa hii. Hawezi shika simu. Nitumie picha za hii saa hii, kuna mtu anataka saa hii saa hii nione kama atakuja kwako saa hii. Nitumie hiyo picha nyingine apart from hizo umenitumia. Anataka uko nayo saa hii kwa gari?
Nadhani hiyo.
Jambo. Watu wenye na advice. Lakini mimi naharibu advice guys. Nani anataka advice? Nani anataka advice? Juu manzi fuck man. Naharibu advice hii TikTok. Nani anataka advice? Sasa wale nani nimetoka kwa advice? Hebu mtu aseme hapo.
Leo niko job, siwezi ongea sana.
Julius, usiniwekee 10,000 hapo.
Sawa, niko job, siwezi ongea sana.
Usiongee hata sitaki kuongea.
Sawa.
Sawa. Namba yangu siko nayo?
Kunayo.
Sawa. Yes, me, I do rich people man. I do rich people. Ah, chai yangu ya ye. Kana chai yangu iko wapi? Yet. Nipandishe niko na talent, talent ya nini? Ya kunyonga. Hebu nipe chai.
Hajasikia. Naole
Hello. Baby chai ya kuni.
Wewe chai yako hapa alafu unaniitisha chai.
Oh, ah, chai yangu iko hapa.
Wewe ni mwenda wazimu.
Yes.
Hii kitu nisipoongea mimi nitakufa nayo. Sasa mimi nasema hivi, kitu cha kwanza, Mkamba aliona akiwa na Chichi ndo anapata pesa, yani zile support na gifters ndo anapata. After Chichi ameondoka, watu waliacha kumgift kwa sababu hiyo juzi akiomba fare alikuwa amepata sijui 200 ya kwenda Kisumu. So akaona akirudisha Chichi watu watamgift sana. So that is the first thing ambayo amefanya. Another thing alisema yuataka vile vyombo vya Chichi na wazazi wake hawamtaki, so atamrudisha ili apate vile vyombo, but in really sense hamtaki Chichi. Hiyo ndio kitu ya pili.
Kitu ya tatu.
Kitu ya tatu, Chichi akae hapo kwa kujua kuwa Mkamba is not after love, ako after ile hiyo pesa yake ambayo aliwapata.
Ya nne.
Wala hata ambao anasema ni uongo, Mkamba alisema wazazi wake hawamtaki Chichi mpaka sisi akienda kule tumsupport wazazi wake wamkubali. Kwani ni uongo? Na msinifokee, kwendeni huko.
Ya tano. Mbu. Mimi napenda conversation haki venye mnakuwa mnageuka mtu. Lakini mimi napenda conversation ya TikTok. Sijui ni dawa gani mnatumia. Ati na ujue kwa Queen Mom hatujalipa salary ya last month na biashara ya Nairobi itafungwa juu ya rent aki. Eh? Hebu nipige hii ni time mpya. Queen Mom tena lipo wafanyikazi. Eh? Hebu nipigie huyu. Chai mro donjo kai pap sani sani sani. Ujeni kidogo. Ati true. We, hiyo mlisikia? Kwani ni ukweli? Hello?
Record. After the beep, press any key to stop the recording.
Unanitumia message alafu unafunga simu walk. Hello? We, is it true? Kuna kitu nimekumbuka. Kuna kitu nimekumbuka. So hebu acha nijaribu kunini hiyo chai mzima, nijaribu kufikiria kwanza. There is something I've heard 3, 4, 5 things. Let me connect with this one to make a sense. You see, let me tell you how TikTokers have failed Queen Mom. This one I want to say with my big mouth open. Nimekuwa nikisikiza vitu mingi lakini hii naye imenistua. Ati alipi wafanyikazi, which is very wrong kama ni ukweli, but it is very right kama pia ni ukweli depending. Biashara sio rahisi. Kama hujawahi fungua biashara ndio unasema, "Oh, huyu alipange wafanyikazi." Kama hujawahi fungua biashara ndio utapayuka. Sawa? Biashara hata ya kulipa duka ndio hakunanga, wacha wafanyikazi. Sawa? Kama hujawahi fungua biashara ndio utasema Queen Mama lipi wafanyikazi. Wacha niwageuke kwanza. Me, I stand with King Man. Yeah, biashara ni ngumu sana especially kama ni biashara mpya. Biashara ni mpya sana. Sawa? Sasa unaona Wajaluo wapendanangi. Malisafi and Cindy and hao wengine wamekuanga close na yeye na Queen Mom sana. Kwenda tu kwa Queen Mom kunyolewa ama kwa ku-advertise hiyo business yake, wanataka Queen Mom alipe. Wanamgonga 20,000, 10,000. Niliona ile siku.
Malisafi akiambia Queen Mama ati amlipe 40,000 ndio amtangazie mchele. Unalipa 40,000 ndio akutangazie mchele kwa live. Hiyo mchele utauza pesa ngapi ndio urudishe hiyo yenye kwanza umelipa huyo mtu? I don't know. Then kuna live zingine sio za kuuza vitu. Comment section ya chai sio ya kununua chochote. I'm teaching people here. Comment section ya chai si ya kununua chochote. Hao ni watu hawanaga shughuli na unauza nini? Comment section places za unaweza uza vitu ni kwa kina Menes huko. Huko ndio kuna watu wako serious na maisha kidogo. Comment section yote ya chai, mimi siwezi enda kuuza kitu kwa live ya Malisafi. Utauzia nani? Utauzia nani? Walala hoi. Utauzia nani? Watu wenye watapinga hiyo product yako watasema "Ah, ni 250 isili." Saa hizo wewe unauza thao. Wanaanza comment ni 250 isili. Choice of platform very important kwa TikTok, especially ukitaka kufanya biashara. Comment section ya chai nunuangi chochote. Sawa? Haya. Chelsea, Chelsea. So mimi siwezi sema kama alipe wafanyikazi ni hali ya maisha. Sawa? Siwezi haribia mtu biashara yake. Biashara ni ngumu hapa Nairobi. Biashara ni ngumu hapa Nairobi sana. Kama alipe wafanyikazi, waache ibaki hivyo kwa sababu siwezi haribu jina ya mtu. Biashara ni ngumu. Hata kufungua tu duka peke yake ni ngumu. Lakini mnitafutie Queen Mom. Ni sinaga namba yake. Kuna mtu ako na namba ya Queen Mom? Mimi sikuwa namba ya watu wako na pesa juu watasema na waomba. Sawa? But it is so unfortunate. Ni hao Wajaluo wenye wanamdanganya kwa platform, anatuma 20,000 amtangazie. Hawezi kutangazia chochote. Ile event ya Mombasa ilifail kwa nini? Why did it fail? Si ni hao wenye alichukua. Malisafi anaweza promote nini? Kama kupromote salon zake zimemshinda, Malisafi anaweza promote nini? Hakuna. Wewe unaenda kwa platform ya Malisafi tuna promote event. Kama kutangaza salon zake zimemshinda. Tena kunywa chapati kwanza. Ndio nimeamka guys. Nataka kwenda Kisii. Juliet, mambo. Yes, how long is Kisii from Kisumu?
Omondi,
I'm fine, Julie, mambo Julie.
niko fiti.
Unitumie tu Lion kija kukushinda.
Saizi hata mi napigwa na jua saizi.
Uko wapi? Uko vacation?
Niko Nairobi.
I swear, ukiwa Nairobi na meza chapati venye iko bila kutafuna. Fungua kamera.
Hey, sikia venye anasema wacha nikufungulie. Najua nadhani ni jokes. Nimekuwa hapo almost like 2 months, man. Hapa? Okay, meza basi. Meza. Meza. No, meza.
Niko serious.
Aja meza. Meza.
Wewe, uko home?
Yeah, niko home. Nimekuwa home for a while.
Na uwezi nipigie tu nini nikuleweshe?
Ah, unataka kulewa? Mimi hata naweza kupeleka kulewa. Si we Kolo, acha nikupigie. Mimi sitaki nipate na rekodiwa hapa. We.
No, niko. Babe, so nichukulie hiyo simu na hiyo mkate yangu. Nataka kukaa hivi. You good?
Nina kama fani humjui?
Babe, susani chaje niweke hapa. Ah, hiki hizi takataka gani? Ah.
Yes, Like a pineapple. Oh, darling.
Eh, napenda vile unaniimbia. Lakini shida sasa inaweza kuwa hata si mimi naimbiwa.
Hadi wewe.
Hmm? Shida inaweza kuwa hata si mimi naimbiwa.
Wewe naimbia. Lakini wewe ni pineapple kweli.
Mimi ni orange. Ah, sasa hii ni nini bibi ona?
Bibi ya sawa like ndimu.
Mimi ndio niko sawa? Okay. Mm. Wewe ndio bibi mrembo. God give it.
Baby, you're sour like a lemon. Oh, darling.
So mimi naambia hivyo I'm sawa.
I tasted you and I fell in love with the sourness. Shika.
Shika simu kidogo.
Kwani yako imetokana?
Eh man, si vitu cheap man. Cheap is expensive. Au just hiyo kitu iwezi shika kwa kona.
Hi guys, narudi when.
Siku tunajisikia.
Tumepata kazi huku. Ndio Nairobi tunanga kazi. So
Hebu nisaidie kisu. Help me with a knife.
mwenye unatuma hajui hata kwenye kisu iko wapi.
Sasa shosho yangu alikuwa mrembo na hapo anaingia.
Ati Steve arrived in Kenya. Hey, mbona mna comment hivyo kila saa?
Kwani Steve Ness has been coming to Kenya often. Usimulike kisu babe.
Hi. Mnakaa poa. Jaluo original mambo.
Jaluo original ani Kisumu kaini kuni.
Uko wapi? Wewe tuko Kisumu. Kwani hutaki kutupiga na picha siku hizi? Ati ulipewa hiki, hiki, hiki kwa wapi?
Si ndio, si kuni kudinywa, si lazima dinywe.
Kwa na hiki. Hai. Umepewa hiki. Ni nini guys?
Ama aje baby?
Relax. Calm down.
Kudinywa is constant, my friend.
Let me explain.
You can explain.
I can explain. Relax. Guys, calm down. Nipeni chance ni explain. I can explain. Hiki kwa wapi? Hizo ni birthmark. Kai, lakini wa
Uko na birthmark kwa shingo.
bu nini?
Ni mapenzi my dear.
Hizi ni birthmark. Kwani hamjai nione bana, angalia vitu zangu za kitambo muone kama si birthmark.
Kudinywa ni constant. Hata hiki saa zingine ni yeye anajipenda. Ona venye amenipea. Na mimi state. Mbona ikiingia unaona anapigana nduru.
Yako haionekani. Ona zangu hadi ona yako, hebu angalia huku. Ona. Yeta mnaona anything?
Unaona vile ngoja uone.
Ati hiyo hiki ni kali.
Ngoja uone kitu kwa kamera. Umeona? Lakini napenda hii t-shirt ya pink inatoanga msichana vizuri, si ndio?
Huko ana tabia mbaya.
Hiyo kiki inaitwa kiki.
Devo. Devo ni nini?
Hiyo kitu inaitwa?
Hiki. Love bite.
Oh, hebu kuja nipe love bite.
Watu wa trade.
Watu wa trade. Hiki huwezi pewa kama una do.
Omondi.
Ni aje?
Ilokori vampire ichamo Liz. Unatafuna mwenzako bwana.
Devil worshipper.
But kitu najua hiyo ni second born loading hiyo. Ah, hiyo ni second born.
Second born mgani?
Ndio utagoja. Uko aje Jaluo? Uko wapi?
Niko fiti, niko tu kwa nyumba.
Mimi nataka kwenda Kisii kidogo.
Kwani siku hizi ulifunga studio, hata uite customers wapige picha.
Alisota.
Azi, studio iko, studio inaendelea, si kuna wasee wako huko.
Imeweka kwa 1%.
Si ndio maana kaa hapo udunge, dunga hapa.
Ati nini Jaluo original?
Kuna wasee huko, si mtapitia.
Ai, kama uyuko tunakuja kudu.
Sasa kama huku tunapitia kufanya?
Si naenda huko, naenda huko nini?
Kwani tunaenda kulala?
Naenda huko in the next 30 minutes Omondi.
Oh,
Wewe ukifika utuambie.
Ndio najiandaa naenda huko.
this is my son. He has ngoja nyamaza.
This one is my sister.
Nyamaza. This is my son, guys. He has multiple disorder, personality disorder. This one.
And bipolar.
Ako na bipolar.
Nafikiri kujikuna vizuri.
So I take care of him on daily basis.
Oh, kumbe naweza kuna ndevu hivi.
Nika special hapana, si ka special. Ako na tu multiple, ako na personality disorder.
Anaweza kuwa happy 2 minutes, sad, devil worshipper 3 minutes, vampire.
Lakini mimi nakuanga aje?
So ako na multiple.
Ah, ni venye
Lakini naye Omondi,
Ah.
hii ya kutafuna mwenzako shingo naye hapana ya watho
Tumeona, ona ona tu.
utasikia Liza amekufa bwana. Hey, ona tumetafuna mwenzako.
Ataniuma next aume veins.
Hawezi kufa.
Ama hiyo ni ile wakati unamwaga mpaka unasikia umejipata kwa shingo ya mwenzako.
Hawezi.
Ri.
Yeah.
Ah, okay.
Unajua Liz anamwaga mpaka na shake, unasikia amejipata kwa shingo.
Eh.
Nasikia umeumwa. Ukiamka asubuhi unashindwa kai. Kwani
Na umejua
Anyway,
nilikuwa na meeting na shetani?
uzuri hiki ukiekewa uonangi.
Nilikuwa na meeting na kadevil worshipper. Alikuwa na nyonya damu.
hadi sasa marehemu alikufa Kisumu juu alikulwa shingo.
Eh.
Yawa.
Yeah.
Alikuwa katika shiriki la ngono.
Utoke Nairobi kuja kufia Kisumu.
Ati focus na shingo.
Kwa sisi tutafokasiki na wapi?
Kola amechukulia hiyo focus na shingo serious sana.
Ameitake serious. Amekuja hadi nayo kwa kitanda jamani.
Amechukua personal.
Ameileta hadi kwa kitanda.
Mtu anafaa focus na shingo. Sawa, shingo.
Anyway, Omondi mkoje lakini nimewamiss.
Na
Next atafocus na spinal cord.
tuko poa.
Next hata simjaribu na spinal cord basi. Shingo mnaniharibia nini?
Zinakaa poa. Si at least inaonyesha unadinywa. Sasa umejua ya?
Ona Liz.
Hakuna.
We pia akikuuma, we pia muume.
Ngoja naweza pana mtoto kudinywa.
Akikuuma we pia muume kwani.
Mimi ngozi yangu ni
Sasa nikuulize hii ngozi yake hata ukiuma aje before ionekane, maybe mtoe damu.
ngozi yangu nimeelewa ushako bwana. Ushako kwa ushako nimechoma mzima.
But maybe mgongo yake imejaa mguaro.
Eh, nimegwarwa mgongo.
Eh, kama ni shingo inaendanga na mgongo.
Na
Yeye ndiye ananigwaranga mgongo.
Mgongo sasa imejaa scratches.
Ati ulifanya nini hapa?
Wapi hapo?
Hapa? Hebu nikumbushe tena yenye ulifanya.
Si ni wewe. Si ni wewe ndio unanigwaranga.
Eh, unagwara kabisa.
Eh,
Kiumu unagwara unaingiza makucha ndani unatoka na damu.
na miango.
Eh, unaingiza grrr. Anyway guys, wacha niwache mjibambe.
Next is spinal cord. Next ananimalo.
Sawa original tutaongea.
Guys, mkiwa na events mazee, harusi, nyombo, nini, mnataka kameramani, mazee mnipee kazi bana.
Oh, by the way, unakuanga cameraman.
Napanga videographer.
Yeah, mkitaka videographer guys, mazee, my number is on my bio. We ni inbox tu mbio mbio tuchape biashara.
Sample ya kazi iko wapi? Sample ya kazi.
Uko na sijai yako.
Sample ya kazi just view on my profile. Finye profile yangu utaona sample za kazi ziko hapo, huwa nazipostingi hapo.
Sawa.
Sawa, Omosh, si mnapitia, mtanishtua na nani na kutext WhatsApp.
Sawa.
Ah, poa.
Bye.
Ule petit wako bado wako?
Asha drop.
Najua alisha dinya akaacha. Jaluo original.
Ati videographer wa porno. Eh, surely.
Jaluo original na Don Gray. Unajua makosa ilifanyika hapa ile siku nikiattempt kutoa hii nilifinya hizi vitu ndani. So haziwezi toka.
So najaribu kudu. Kutoa ndakubaia hii kitu ni 300.
Wewe sasa ubai hata hiyo kibai nakudinya mpaka mwaka iishe. Nakudinya tu kila siku.
Ah, sitaki kudijwa basi, sikubai. Kama hivi kama ni siku mbili ushanifanya hivi, sasa mwaka mzima sitaniua.
Lakini ngono ni tamu si? What do you say about ngono? Okay, since naweza kukudinya, what do you say about ngono? There's something you have realized, right? Yenyewe ngono ni tamu. Something must kill a woman. Something must kill a woman. Si ndio? Hmm? Something must kill a woman. Ama namna gani?
Mimi hata sifua sifanyi ngono, shangu unaongelelea nini? What is ngono, Omondi?
Haya. Lakini tumedinyana sana pia. Miaka kama ngapi?
Miaka 9.
Kuna style hujanipea?
Anafaa sana ni release kadinywa nyingine alafu
Huku nje watu hawana inches, number one wako na magonjwa. So better the devil you know. Huku nje acha nikwambie mtu anataka ati wacha nijaribu kudinywa nje nione venye mboro zina taste. Woo! Unapata ni heri umetoka.
Piui.
Iwezi toka hapa manzi.
Just give up on the fucking story.
Tena na.
I'll humble you. Hi. Kuja nisalimie, najua mimi nakupendanga. Ui, kai, sasa nimetumia nani? Nawapenda, sasa tunakupenda sana. Sasa Yawa, nimetumia nani guest? Kama nimekutumia guest iwe oh, ni yeye. Hi.
Hi baby girl, mambo.
Poa sana, ukaje?
Poa sana, you're so beautiful. Ooh, it's been a minute, eh?
Oh, thank you. Wewe pia ni mrembo.
Bibi ya tajiri akanidanganya.
Thank you, mama.
Nani
Bibi tajiri.
alikudanganya nini tena?
Hii, muulize.
Wenda wewe, kwa unadanganyangwa na kila mtu.
Mwambie asiingilie biashara yetu.
Muulize.
Mwambie it's not about him.
Bibi ya tajiri alinidanganya. Wapi bibi ya tajiri? Bibi ya tajiri gone.
Mwambie wewe ndo umenivuruta hapa. Mwambie it's not about him.
Hapo.
How are you doing? It's been a while. How are you doing?
It's been a while, brother. I am doing fine.
Thank you so much. At least I am happy you took a low profile ukanyamazisha mtu. I'm happy.
Ni life.
Sometimes the best way to fight somebody is to keep quiet. They will keep quiet as well.
Very true.
Sasa TikTok ushaanza kunitengenezea mimatieri, wewe ushapata hiki za saa to. Surely. Surely TikTok. Ni nini? Mimi sina hiki, hizi ni birthmark.
Birthmark, yeah.
Nilizaliwa hivi.
Suzanne mwingine hivyo tutambue.
Kwa nini makosa?
Ukaje mami?
Niko poa?
Sisi tuko poa na tunapambana kesho.
Niko poa, nikahoma tu kamenikamata.
Oh, pole.
Hawi yuko wapi? Mbona ametulia hivyo?
Hayo yako Nairobi. Si tuko Kisumu bado tunataka kurudi Nairobi.
Umesema nini?
Ho, amjarudi?
Tunarudi leo.
Ala.
How was it? How was what? I don't remember. I have no idea.
Si ufanye hivyo basi, nifanye hivyo. Kuna mtu nasikia akipiga kelele hapo bure.
Hmm? Unaongea na mimi ama unaongea huko?
Naongea na wewe Liz.
Umesema nifanye?
Ufanye hivyo nifanye hivyo. Huyo mtu acha kupiga kelele.
Oh, sawa. Sijui kama nimeelewa vizuri lakini I hope nimeelewa.
Umeelewa? Acha nishuke, ufanye hivyo nifanye hivyo.
Sawa.
Sahi lakini.
Kwa nini yake nikutumie?
Niko na sijui simu ile ingine imezimika. Fanya kwa hii.
Sawa.
Speaking in tongues, yes, queen of many colors. What the shit?
Let me do that.
Kuna mtu anasema what the shit. Ati nasikia uko na ball, unaamua kutuletea katoto.
TikTok ni kama they are karibu kuzaa watu au comment section wangu they are pregnant, they are expecting. Sindio guys, you guys are pregnant. Are you guys expecting a baby? Kwani si udu? Ai. By the way, guys, niwaambie kitu, mi sina mimba. Ona, me opening up to my comment section. Am I pregnant? No.
Yes.
We, ni wewe uko pregnant. No guys, it's you. You guys are pregnant, not me. Chinedu hi. Mbona sikuona kwa mazishi wewe Chinedu? Ulikuwa umejificha wapi? Not just a baby. I could be, I'm not pregnant. Pregnant? At 15 years old?
You are no longer 15 years.
I was there nikatoka. Ah, sikukuona by the way. Ulitaka mapema basi. Me guys, I'm not pregnant. I'm 15 years old. I can't get pregnant. 15 years old person gets pregnant. Me, just a baby. Hiyo piercing ya nose chini ati hiyo ni piercing chini ya nose. Iko hivyo. Ni sijui ni mi sijui lakini si piercing. By the way, ya Dore inakuanga piercing, si ndio? Ya Dore ya Chege inakuanga piercing, si ndio? Hiyo yangu si piercing. Kazaliwa hivyo. Unaona kuna ingine hapa ilikuwa inajaribu kutokea ikakwama.
Ukigo through account yangu utaona hadi mamangu alikuwa nazo mingi, moja hapa, ingine hapa na ingine sijui wapi, nimesahau. Yes, I'm still children. Yadorea si piercing, ni piercing. Hii inakwanga hapa, inakwanga piercing. Mimi nilijuanga ni piercing, nilikuwa sijui nina video yake ingine ana zingine ako nayo nikajua ni piercing. Co-host Evans. Hebu shingo. Kuna kitu kwa shingo.
Hebu shingo.
Ako live na guest, hawezi mco-host. Unaitwa The Chosen One. Inaitwa The Chosen One. Hiyo kitu inaitwa hivyo. B. Hey, sasa mwenye live ameenda, kaniachia live. Hebu 360. 360. Nimevaa. Unaona wewe niko na flat tummy. Sina bore. I have no baby in my stomach. May God see me through. Hey, yawa. Nizee kadem nikaite mama yangu, si ndio? Kaite. My mother was called Eunice Wayego. So I'm gonna call her another name then Wayego. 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 Hey, yawa sasa ni akina nani? M Peters nadhani amuondelea kwa.
Namjua.
Hi Faidi.
Sasa
Poa poa.
Sasa
Liz, mambo poa.
Yeah.
Liz,
mwenye simu hayuko, mimi ndo niko. Yeah?
Liz, mbona uko na simu ya bwana?
Mi ndo mwenye live leo, mwenye live ameenda.
Mtu hapa mapenzi, umeona mali imefikisha kolo.
Eh?
Unaona mahali mapenzi imefikisha kolo.
Ah, ako na akaunti ya mzee. Omondi FM niambie.
Omondi FM hello.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.